Yes, matumaini yetu ni kwamba msimu unaokuja tunarudisha heshima na kuwafuta machozi wananchi. Yalisikika maneno ya rais wa heshima wa Young Africans Engineer Hersi Said. Hii ni mara baada ya kuwatambulisha baadhi ya wachezaji. Sasa leo hii natamani pia tujadili juu ya sajili zile ambazo Yanga wamezifanya. Wamesajili mawinga, wamesajili striker na wengine pia hadi mabeki. Je, usajili huu ni wa aina gani kwa wananchi Yanga hasa kuelekea mashindano ya mbalimbali NBC pamoja na CAF Champions League na mengineyo? Hapa leo hii nimempata mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Nitapiga naye story mbili tatu juu ya hiki ambacho nimetangulia kukizungumza. Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Jina langu ni Christopher Beda na nyuma ya kamera ni AP Classic. Mzee wa data, karibu sana dimbani, tudunde dunde kwenye michezo.
Naam, naam, naam. Shukran, shukran jazilan.
Sawa sawa. Naam, mzee wa data. Sasa mzee wa data, wananchi Yanga kutoka Jangwani tunaona amefanya sajili mbalimbali kuanzia nyuma hadi mbele, kushoto na kulia. Kitu ambacho kidogo kinasubiriwa sana hapa ni swala zima la katikati. Kwa hiyo una namba ameandika pale what a player. Sasa mzee wa data, hizi sajili ambazo sisi tumezishuhudia, unadhani ni usajili wa aina gani hasa kuelekea katika mashindano yanayokuja? Imekaaje kimbinu zaidi na mambo mengine?
Kwa haraka kabisa unaweza ukasema ni usajili wa kuwapa jeuri katika michuano mbalimbali kwa msimu ujao, ambao jeuri hiyo inatokana na jambo moja tu kubwa, usajili wa kisayansi.
Sawa.
Yanga wamesajili kwa kuzingatia science ya football, science ya mpira wa miguu, kwamba unaangalia kulikuwa na changamoto ipi eneo lipi, halafu kuliaddress vipi, kulishughulikia.
Ndio.
Yapo mambo mengi katika hilo nataka kulieleza, lakini mimi nitachagua mambo mawili tu ambayo yanatoa ishara kwamba usajili wao wakati wakienda sokoni kuleta mchezaji X na Y, basi ulizingatia sayansi ambayo inawapa uwezekano wa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali watakayoshiriki.
Ndio.
Kwa ufafanuzi, iko hivi: kati ya mambo mengi ambayo Yanga waliyafanya kwa msimu uliomalizika 2025-26, walikumbana na changamoto takribani mbili ambazo nazizungumza. Nasisitiza yapo mambo mengi, changamoto ni nyingi, mazuri ni mengi, lakini nitapenda kujadili changamoto mbili ambazo zenyewe ukizama ndani zaidi kwa zile small small details, ndipo ambapo kwenye kuzishughulikia unakuja na majibu ambayo yanatokana na science, na science yenyewe ya namba.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
La kwanza, Yanga wameangalia trend yao.
Sawa. Ndio.
Msimu huu ametoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, excellent, ambao ni ubingwa wa 5 mfululizo.
Mfululizo.
Lakini wakiangalia trend yao juu ya namna wanavyoshambulia, jitihada wanazofanya katika kufunga, wameshuka.
Sawa.
Sasa unafanyaje? Inabidi uende sokoni ulete wachezaji ambao watasaidia kutekeleza maelekezo ya benchi la ufundi chini ya kocha Manqoba Mngqithi ili kuaddress tatizo hilo, kushughulikia tatizo hilo kwa lengo la kuona wanafanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hapa tutakwenda kwenye namba. Msimu huu ligi nzima Yanga wamepiga mashuti 289 wakafunga mabao 71. Ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, safi 71. Lakini kwa mara ya kwanza katika hii misimu mitano Yanga hawakuongoza kuwa ndio timu iliyopiga mashuti mengi. Sizungumzii mabao, nazungumzia kufanya majaribio ambao ukiyafanya mengi yanaongeza nasibu ya wewe kufunga. Watani zao jadi Simba ndio walioongoza kwa kupiga mashuti mengi, wamepiga mashuti 305. Sasa fikiria Yanga wamepiga mashuti 289, watani zao wamepiga mashuti 305. Maana yake wamepitwa kwenye jitihada za kufunga. Ila kwenye mabao Yanga wamefunga mengi zaidi ambao ni mabao 71, Simba mabao 54. Kwa hiyo Yanga kilichowabeba ni uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kwa mabao ambao ulikuwa ni asilimia 25, kufunga mabao 71 katika mashuti 289. Kilichoangusha watani zao wa jadi Simba kwa kufunga mabao machache kuliko Yanga, sio kwa sababu wao walikuwa hawafiki sana, wamefika zaidi kuliko Yanga, lakini uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa ni around asilimia 17. Yanga wakiwa juu kubadilisha nafasi kwa asilimia 8 kulinganisha na Simba. Sasa watatamani waendeleze ubabe huo wa kuwa wao ndo wanaongoza kupiga mashuti. Naita small small details hizi, Chris na watazamaji wako wengi huwa wazijadili, wanaangalia magoli.
Ndio.
Yale magoli yamepatikanaje? Ni kwa jitihada.
Msimu uliopita Yanga ndio walioongoza kupiga mashuti mengi, walipiga mashuti 360. Simba waliachwa na Yanga walipiga mashuti 320, walipitwa mashuti 40. Si unaelewa vizuri? Ya kulenga shabaha Yanga walipiga mashuti 204, Simba mashuti 183. Sizungumzii mabao, nazungumzia jitihada. Msimu wa nyuma yake, yani kwa maana msimu sasa wa 2023 24, Yanga walipiga mashuti 347, wakawa ndio vinara katika kupiga mashuti mengi. Msimu wa nyuma yake Yanga walipiga mashuti 337, yani 2022 23. Msimu wa nyuma yake, msimu wa kwanza kutoa ubingwa katika ili misimu mitano mfululizo 2021 2022, wakiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, unbeaten, walicheza mechi 30 wakashinda 22, sare 8, wakafunga mabao 49, wakaruhusu mabao 8. Msimu ule Yanga walipiga mashuti 309, ndio waliokuwa vinara kwa kupiga mashuti mengi. Kwa hiyo utaona katika hii misimu yote Yanga vinara, vinara, vinara kwenye kupiga mashuti. Msimu uliomalizika hawakuwa vinara. Sasa unafanyaje? Ukienda sokoni, hakikisha unatatua tatizo hili, unarudisha ubabe wako, ufalme wako kupiga mashuti mengi, kwa sababu unaongeza nasibu ya kufunga. Kwenye ligi ya mabingwa msimu huu uliomalizika, Yanga baada ya mechi 6 za hatua ya makundi walipiga mashuti 68 tu, ambayo mwisho wa siku wakafunga mabao 5, wakaruhusu mabao 4, wakaishia hatua ya makundi nafasi ya 3. Msimu wa nyuma yake ukiangalia tena, kwa maana ya msimu wa 24 25, maana huu tumetoka kuzungumza 25 26, Yanga wamepiga mashuti 68, lakini 24 25 Yanga wamepiga mashuti 84.
20 ngapi? 20 ngapi hapo?
24 25, yani msimu wa nyuma baada ya ulo malizika, wamepiga mashuti 84 ambayo iliwafanya wafunge magoli 5, waruhusu mabao 6, wakawa na goal difference ya hasi 1.
Ndio mzee wa data. Sawa mzee wa data. Sawa sawa mzee wa data.
Kwa hiyo mashuti yao ina maana ya msimu huu ni ya chini zaidi kuliko msimu wa nyuma yake. Nenda msimu wa nyuma yake tena, kwa maana 23 24.
Small small details mzee wa data. Hongera sana mzee wa data.
Ndio maana yake.
Naona unanipa small small details.
Na ni vizuri tuzungumze kwenye maeneo ambayo wengine huwa hawayagusi.
Yeah.
Si ndio, ya kujificha ficha.
Na hii naipata kwako tu na kuhakikishia mzee wa data.
Itakuwa vizuri basi kama ndivyo.
Sawa sawa. Naam.
Ni kheri, ni kumshukuru Muumba.
Ya kweli.
Sasa msimu wa 2023 24 Yanga walipiga mashuti 97.
Ndio. Sawa.
Ni msimu ambao hata hivyo walicheza mechi nyingi zaidi kwa sababu iliwasaidia uwezo wao kufanya majaribio mengi ukawatoa kutoka hatua ya makundi wakaenda mpaka robo finali ligi ya mabingwa, wakatolewa kwa mikwaju ya penalty na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiangalia mashuti kwa ujumla, walipiga mashuti 97, wakafunga mabao 9, wakaruhusu mabao 6. Msimu unaofuatia wakapiga mashuti 84, wakafunga magoli 5. Msimu huu wapiga mashuti 68, wakafunga mabao 5. Unaona ile trend ilivyokuwa inapungua. Ni tatizo kwamba wanapungua uwezo wao wa kufika eneo la mwisho na kufanya majaribio ya kufunga. Unaliaddress vipi? Unalishughulikia vipi? Ndipo unaenda sokoni ambako majibu yake ndio tunaoyaona. Nitakuelezea tu. Lakini kuna tatizo lingine la pili ambalo ni kutokana na findings za kisayansi ambazo jinsi ya kuaddress, jinsi ya kutatua tatizo ukishalibaini ni kuleta majawabu. Nalo ni kwamba moja, Yanga haipigi cross za kutosha, zinapungua kadri msimu unavyokwenda. Lakini pili, hizo cross hazitumiwi vya kutosha na ufungaji wa vichwa, ambayo kwenye michuano kama ligi ya mabingwa barani Afrika ni options nzuri sana ya kufunga mabao, hasa mnapokutana na timu ambayo imara sana kwenye kuzuia. Wanazuia wakiwa wengi, basi mtasubiri mipira ya kutenga, mipira ya kona, mpate watu sasa wanaopiga hiyo mipira ya cross, halafu mpate watu wanaoibadilisha kuwa mabao. Nasibu ya kufunga kwenye mipira ya cross ni kichwa. Umeshaelewa vizuri? Mipira ya cross kufungwa kwa miguu na viungo vingine ni mara chache, na unakuta ile ndio ile mipigo ya acrobatic, mtu anaruka, lakini kichwa ndio kinatumainiwa sana. Yanga, nikupe mfano, msimu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ndiko ambako tutatolea mfano. 2023 2024 Yanga walipiga krosi 107. Katika krosi hizo 107 walifunga goli moja tu la kichwa kutokana na krosi hizo. Kwa hiyo katika 107, krosi 106 hazikutumiwa vyema kuzaa mabao kwa kichwa. Nazungumzia cross kutumiwa kwa kichwa, kuwa converted, kubadilishwa mabao kwa vichwa. Msimu wa 2024-25 Yanga kutoka krosi 107 Wakapiga cross 115. Katika cross 115 haikutumiwa hata moja kwa kichwa kuzaa bao. Kwa hiyo cross 115 zimepigwa, hamna kitu, kwa maana kuzibadilisha kuwa mabao kwa vichwa. Msimu uliomalizika 2025-26 Yanga wakaishia hatua ya makundi kama ilivyokuwa msimu uliopita, wakishika nafasi ya tatu tena. Safari hii cross zilizopigwa zimepungua kutoka 107, kutoka 115,
Sawa. 100?
zimekwambia 107 zikapigwa 115.
Kutoka? Sawa.
Safari hii kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye kundi ambalo Yanga walikuwa na Al Ahly, Yanga walikuwa na FAR Rabat, Yanga walikuwa na JS Kabylie, cross wamepiga 83.
Ndio.
Kwa hiyo zimedrop cross, halafu ikatumiwa moja kuzaa bao, alifunga Laurindo Depu. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo katika hii misimu mitatu Yanga kwa ujumla wamepiga cross 305, mabao kwa vichwa mawili.
Misimu mingapi hiyo?
Mitatu. Kwa maana nisikilize vizuri Chris.
Nakuelewa vizuri mzee wa data hapa.
Leo vipi leo? Umevurugwa na shemeji leo?
Mimi nakuelewa vizuri kabisa.
Sasa mbona unaniuliza ambacho nishasema?
Ndio.
Watazamaji wako subiri watakomenti hapo kwamba unarudisha nyuma.
Sawa.
Msimu huu 25-26 wamepiga cross 83.
Ndio.
Msimu wa nyuma yake 24-25 wamepiga cross 115.
Ndio.
Msimu wa nyuma yake 23-24 wamepiga cross 107.
Ndio.
Kwa hiyo utaona cross zimepungua kwa msimu uliomalizika, lakini kibaya zaidi hata pale ambapo zilikuwa nyingi kama 115 kuzibadilisha kuwa mabao kwa vichwa zimekuwa uwezo wa chini mno.
Ndio.
Yaani misimu mitatu jumla kwa idadi ya cross zilizotoka kukutajia, yani 107 jumlisha 115 jumlisha 83 utapata cross 305.
Ndio. Ndio.
Mabao ya vichwa mawili Yanga.
Yanga
Sasa mabao mawili ya vichwa tukanayo na cross, manake uwezo walioonyesha Yanga kwenye misimu mitatu kubadilisha nafasi kuwa na kubadilisha crosses kuwa mabao kwa vichwa ni 3%, kwa sababu ndio katika 100 ina maana cross 100 uwezo wa kuzibadilisha nafasi kuwa mabao ni 3%, ni wa chini mno.
kwa katika 100%.
Sasa ukishaona unafanyaje sasa? Ndio Yanga naona kwamba kwa kuangalia maeneo haya mawili, sijataja mengine, kwenda kwao sokoni wameleta wachezaji ambao waje wapunguze tatizo hili. Yanga ipige cross lakini zitumiwe. Yanga nao wachezaji wanaotumia cross. Laurindo Depu mzuri katika kutumia mipira ya cross. Dube si mzuri katika kutumia mipira ya cross, mzuri katika kufuata mipira mwenyewe, chini, kushoto, kulia, anasimama kati, anafanya yote. Mzize anafanya kama hivyo. Yanga washambuliaji wao hivi karibuni wengi wao walikuwa hivyo. Yani Mayele alikuwa na sifa hiyo, ni complete, ni wanasema complete striker. Anaweza kwenda kushoto, kulia, nyuma, kufuata mpira na drop deep, na bado katikati atumie hiyo mipira cross inapopatikana, lakini kwa kiasi kikubwa anatafuta mipira mwenyewe, na pia kutumia mipira ya V passes, passes zenye umbile V ndio Yanga wanatumia. Lakini Depu ni mzuri sana kutumia mipira ya cross. Yanga hawazipigi za kutosha kumlisha, lakini pia zinapopigwa wakati mwingine zinakosa watu sahihi wa kuzitumia. Mchanganyiko wa tatizo hili ndio ambao sasa Yanga wakijua wanaye Depu, halafu wamemleta mwamba anaitwa Sheikh Ibrahima Toure, ambaye yeye urefu wa futi 6 na inchi 2, ameshathibitisha ubora wa kutumia kichwa chake, miguu yote, kama ilivyokuwa katika msimu uliomalizika wa Championship Saudi Arabia. Kafunga mabao 19, 9 mguu wa kushoto, 5 ya mguu wa kulia, 5 ya vichwa. Yeye anaweza katumia mipira ya namna hiyo pale itakapopatikana. Sasa watailisha nani? Pacome hasifiki kwa macross cross.
Ndio.
Allan Okello sio wa cross cross, Max sio wa cross, wanazipiga ndio, lakini sio kihivyo, kwa sababu jukumu hilo huwa wanafanya mabeki wao pembeni wanapopanda. Tunazungumzia Kouassi Attohoula Yao, tunazungumzia upande wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala wafanye kazi hiyo, lakini Yanga wakaongeza mawinga ambao wanao uwezo wa kupiga hizo cross panapobidi, lakini panapobidi wanaingia ndani na wao kufunga ili kuongeza nasibu ya kufunga, kwa sababu hizo cross sasa zinao watu wa kuweza kuzitumia akiwemo Sheikh Ibrahima Toure. Ndipo kamleta nani? Albert Kangwanda ambaye wanamtoa katika klabu ya Red Arrows ya Zambia akiwa mfungaji bora, ana mabao 17. Yeye ni mzuri katika kupiga crosses na Wapinzani wanapokariri kwamba enda kuongeza mapana ya uwanja, apige cross, anaingia ndani anafunga. Lakini ndipo akamleta mwamba Hussein Zakuani, mchezaji wa kimataifa wa Komoro aliyezaliwa Ufaransa. Yeye ana uwezo mkubwa wa kuchekecha pembeni, kuwavuruga vuruga walinzi wa upinzani maeneo ya pembeni, halafu apige cross ili ziweze kutumiwa na Ture na Depu na mshambuliaji atakayekuwepo, kwa sababu cross sasa manake zitakuwa zinazalishwa. Lengo kuona cross zipigwe kadri inavyowezekana, kwa sababu Yanga uwezo wa kufunga kwa mipira ya vipas, kwa pasi za umbile V, hilo halina mjadala, wanao uwezo mkubwa sana. Sasa waongeze pia uwezo wa kupiga cross, lakini hizo cross ziwe na watumiaji, na ndipo naweza kusema usajili huu umeangalia mambo mengi, lakini pia juu ya kuzalisha cross na zitumiwe, juu ya kufika eneo la mwisho na kufanya majaribio ya kufunga, kwa sababu nimekutajia hapa namna ambavyo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wamepungua kwenye kufanya majaribio, kwenye ligi kuu Tanzania bara walivyopungua kufanya majaribio ya kufunga kulinganisha na misimu iliyopita. Kwa hiyo nimesisitiza tangu awali, mimi nazungumzia sababu za kisayansi ambazo zimezaa maeneo mawili. Yatakuwa hapo maeneo mengi, lakini nimezingatia zaidi maeneo mawili ya juu ya crosses na namna ya kuzitumia, juu ya kufanya majaribio ya kufunga. Ndipo mwisho wa siku tunaona Sheikh Ibrahima Ture, ndipo tunaona Albert Kangwanda, ndipo tunaona kwamba wachezaji wao walionyesha kiwango bora msimu uliopita wameendelea kuwabakisha. Peodoh Pacome Zouzoua yupo, Allan Okello yupo, Maxi Mpia Nzengeli yupo. Eneo la kati kuna Duke Abuya, halafu kuna Wata player ambaye anasubiriwa nambari 6 mgongoni. Manake wanazidi kujiimarisha eneo la kati. Kuna Mudathir Abbas yupo. Hawa wote na mabeki wao wa pembeni wakiendelea kuonyesha ubora. Walinzi wao wa kati panapostahili mipira ya cross, hasa mipira ya kutenga, namaanisha kama kona. Bakari Nondo Mwamnyeto yupo. Yupo Ibra Baka, yupo Dickson Job, halafu ameongezeka Mohamed Musa. Kwa pamoja vyote naona inakwenda ku address zile kasoro ambazo, zile changamoto ambazo zilijitokeza katika msimu uliomalizika. Baadhi yake ndo nimetoka kuzitaja, juu ya kufika mara nyingi eneo la mwisho ili kujiongezea nasibu ya kufunga, kupiga cross na zipate watumiaji, maana cross zikipigwa zikikosa watumiaji mipira inapotea. Ninapokutajia misimu mitatu cross 305, kufungwa kwa vichwa mabao mawili tu, maana yake cross nyingi zaidi ya 300 zilipotea bila sababu yoyote, na hivyo kujipunguzia nasibu ya kufunga. Walipocheza dhidi ya Al Ahly, kama unakumbuka, kwenye mechi yao ya hatua makundi ligi ya mabingwa walipigwa 2-0 katika mechi mojawapo. Mabao ya Al Ahly ni pamoja na yale yaliyofungwa na Trezeguet, Mahmudu Trezeguet kwa cross iliyotoka kwa Mohamed Hani, beki wao wa kulia. Ni mfano mmojawapo. Crosses kwenye ligi ya mabingwa na matumizi yake ni mtaji wa kutosha kuiongezea timu imara wa kupata matokeo mazuri. Nadhani nimejaribu kuchagua kijieneo cha kugusa katika kujibu swali lako.
Sasa mzee wa data, huu usajili wa kisayansi, changamoto ambazo lazima wawe tayari kukabiliana nazo hasa kutoka kwa mashabiki ni zipi? Kwa dakika moja ama mbili, mzee wa data.
Kwanza, kitu cha kwanza kwa kuongezea zaidi, kwa nini nikasema kila mara namtaja huyu mshambuliaji Sheikh Ture?
Ndio.
Yeye nimekwambia yale mabao 19 katumia mguu wa kulia, mguu wa kushoto, katumia kichwa. Lakini kwenye kufunga sasa, kuongeza nasibu ya kufunga, kapiga mashuti 82 akafunga yale mabao 19. Kwa hiyo anakuja kuongeza uwezo wa kupiga mashuti, uwezo wa kucheza cross, kufunga kwa vichwa. Kangwanda yeye kuwa top scorer akiwa anashambulia kutokea pembeni ni habari tishio kwa wapinzani wa Yanga, kwa sababu wanakwenda kuaddress tatizo hili, akifunga mabao 17 katika ligi kuu ya Zambia. Kwenye swali lako ni kwamba pamoja na uzuri wao wote, changamoto mojawapo kwanza ni changamoto chanya ambayo makocha wengi wa mpira wa miguu wanaipenda, wachezaji wenye ubora wa hali ya juu katika nafasi karibu zote, kumfanya kocha avurugwe, amwanzishe yupi, asubiri yupi. Nikupe mfano, ule upande ambao anacheza Albert Kangwanda, ule upande ambao anacheza Peodoh Pacome Zouzoua, ndio ambao pia wanaweza kucheza Allan Okello, anaweza kucheza Peodoh Pacome Zouzoua. Mudathir Yahya Abbas unaweza kumtupa popote hapo. Umeshaona? Maxi Mpia Nzengeli maeneo hayo hayo, Juma Bushiri maeneo hayo hayo. Kwa hiyo changamoto ni ushindani Kwa wachezaji wenyewe husika. Majina yao yanaweza siwabebe sana, isipokuwa kumridhisha mwalimu kulingana na mpango kazi wa mechi wanakwenda kufanya nini. Kinyume chake waweza wakajikuta wanakuwa bench. Ukiwa bench, usipokuwa imara kisaikolojia, usipokuwa imara kiweledi, unaweza ukajikuta unaathirika, alafu ubora wako usije kuonekana, kwa sababu tayari kunakuwa na kafigisu moyoni. Maana ulitarajia labda wewe unacheza kila siku, lakini hizo nafasi kuna wakali tupu. Wewe mkali, lakini kuna wakali tupu. Wakati mwingine mkiwa na wakali tupu katika kila mahala, msipo manage vizuri, badala ya kuleta matunda chanya, ushindani wenye afya unaweza kuathiri timu. Hilo ni mojawapo. Lakini la pili, changamoto nyingine, matarajio yanaweza kuwa makubwa sana kwa mashabiki kwa sababu ya wasifu huu wa wachezaji waliopo. Washathibitisha ubora, lakini wanaongezwa wengine ambao wana ubora zaidi. Kwa hiyo Yanga wanaamini, kwa mfano Ligi Kuu Tanzania Bara wanaenda kutoa taji lingine la sita, wanaamini, lakini haiwezi kuwa rahisi hivyo. Azam umeona wanachokifanya Florent Ibenge, umeona Singida Black Stars wanachokifanya, wanamleta mpaka Jonathan Sowah anamrejesha. Umeona Simba wanachokifanya, wanamchukua mpaka top scorer ligi kuu ya Mali Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen na kina Ibrahim Jabar, akina Keletso Makgalwa.
Ndio.
Itakuwa rahisi hivyo? Vipi usajili wa Dodoma Jiji kina William Edgar?
Ndio.
Vipi kuhusu klabu nyingine?
Singida huko Bundesliga amemtoa mchezaji Singida.
Unaona sasa?
Naam.
Kwa hiyo ikiwa wanakumbana na changamoto ya matokeo kwa sababu wapinzani nao wamejipanga, kwa mashabiki wa Yanga wataanza kupiga pressure kwa sababu wanaona kwa wachezaji walio nao, kwa kocha Manqoba Mngqithi, wanaletewa mpaka kocha wa kucheza mipira ya kutenga ambaye ni Kagisho Dikgacoi. Kwa nini wasishinde kila mchezo? Kwa nini wasiende mbali zaidi katika ligi ya mabingwa? Ikiwa tofauti, maanake pressure inakuwa kubwa ambayo isipokuwa nayo ikachukuliwa vizuri inaweza ikaathiri timu. Lakini kwa ujumla naona kana kwamba mazuri yanakuwa mengi walau kwenye makaratasi kuliko hizo changamoto.
Bwana Shehe Ramadhani, kwa hii naomba ya mwisho hii nikupe na mkono no, nikushukuru sana.
Sawa bwana Sheikh Chris, ila wewe una toge.
Naam. Ndio.
Bwana, shukrani jazila.
Asante sana. Bwana huyo ni mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Bila shaka tumesikia kwa uzuri na tumepata small small details ambazo watu wengi sana huwa wanatamani kuzisikia na huwa wanafurahia sana kupata kitu cha uhakika na cha ukweli zaidi. Mimi naitwa Christopher Beda, ulikuwa ukitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Nimshukuru sana nyuma ya kamera, huyu si mwingine ni AP Classic. Mfupi mfupi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.